أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين حبيبنا المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، صلوات على Muhammad wa alihi الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله وسلم حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم أعداءك الحجة ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. أيها الأحباء المسلمين، أحييكم بالتحية الإسلام مرة أخرى، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu, leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na masiku matukufu kabisa. Ni juu yetu kukumbushana, tunakumbushana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Hii yote ni miongoni mwa tabia alizotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu. Tukiendelea na huu utukufu wa hizi siku za mwezi wa Ramadhani, mimi siku ya leo nitajitahidi kuongelea swala zima lililoletewa mkazo, lililowekewa mkazo katika Uislamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Nitaongelea kuhusiana na tabia, al-akhlaqun ahamiyatuha wa fawaiduha, tabia njema au tabia na umuhimu wake na faida zake. Lakini kwa leo, kwa sababu ndo siku ya kwanza, tutazungumzia tabia kiujumla pamoja na umuhimu wa tabia hiyo. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam uko juu sana ya tabia iliyo njema. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye alikazia mkazo katika haya maneno akisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimekuja kutimiliza tabia iliyo njema. Waingereza wanatuambia I was sent only to perfect good morals, sikuja kwa kinginecho isipokuwa kuja kutimiliza tabia iliyo njema. Kwa nini tumechagua mada hii? Kwa nini tuongelee kuhusiana na tabia? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tabia iliyo njema ni sawasawa na nyumba ambayo wameiasisi, wameianza kuijenga manabii waliotangulia.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuja akaja kuitimiliza hiyo nyumba walioiacha manabii waliopita. Lakini kitu gani kingine kimetusababisha tuongelee tabia? Ni kwa sababu la dinu bighairi akhlaqi, kwa sababu hakuna dini pasina kuwa na akhlaqi. Lianna ad-dinu bila akhlaq, kwa sababu dini pasina kuwa na akhlaqin kamahkamatin bila qadhi, kwa sababu dini bila akhlaqi, bila tabia ni sawasawa na mahakama bila ya kuwa na hakimu. Lakini sio hivyo tu, na kinyume chake, wala dinun wala akhlaqun bila dinun, na hakuna tabia pasiyokuwa na dini. Maana yake ni kwamba tabia inaendana na dini. Ili mradi uwe na dini njema, lazima tabia yako pia iwe kamilifu. Ili mradi uwe na tabia njema, lazima uwe na dini. Ni vitu viwili ambavyo havitofautiani. Tuangalie mfano mwa watu ambao tabia zao wameziacha mbali na dini, yani wamezitenga mbali na dini, wameamua tu kushikamana na tabia, wanajiita wameendelea sana katika huu ulimwengu, lakini dini wameiacha mbali. Ndiyo maana unajikuta kwamba wa mavazi yao si mavazi ya heshima, ni mavazi yanayotia wasiwasi katika nyoyo, ni mavazi ambayo yanayoleta umajinuni kwa mtu ambaye anayewatazama wale watu waliovaa zile nguo, wakisema kwamba wao ndo wameendelea zaidi katika ulimwengu. Sasa tuangalie ni nini maana ya hii akhlaqi, ni nini maana ya tabia. Tunazungumzia alkhulqun, yani akhlaqin, na hatuzungumzii alkhalq, yani muonekano wa nje. Tutajua utofauti kati ya khalqun wa khulqun baadaye, lakini baada ya kujua maana ya akhlaqin. Salawatu ala Muhammad. Allahumma salli. Tutaangalia akhlaqin kupitia njia mbili, njia ya kilugha na njia ya istilahi. Tuone alkhulqun bimaana lugha, kwa maana ya kilugha alkhulqun huwa sajiyatun wa tab'un wa dinun wa huwa suratul insanu albatin. Alkhulq ni ile muonekano wa ndani ya mwanadamu, na hiyo ni sajiyan wa tab'un wa dini. Kwa hiyo ule muonekano, ile sura ya mwanadamu ya ndani imejengwa na vitu vitatu. Vitu gani hivyo? Amesema asajiyatun wa tab'un wa dini, yani tabia, asili na dini. Hivyo ndo vinajenga kitu kinachoitwa alkhulq bimaana lugha. Wa amma alkhulq bimaana istilah, alkhulq kwa maana ya istilahi ni kwamba ibaratun an hayatun fi nafsi rasikha tasduru anha alafwalu bisuhula wa yusr, yani ni muonekano wa kinafsi wa ndani ya nafsi ambao umejikita, umekita mizizi, ni wa asili na ndo chimbuko la vitendo vyote tunavyovifanya sisi wanadamu, ima ni vitendo vibaya au vitendo viovu au vitendo vizuri. Kwa maana kwamba ndani ya khulq ambayo ni ya maana ya istilahi, maana yake kwamba ni masdar, ni chimbuko, ni chemchem ya vitendo, na hii chemchem ya vitendo ima itupe vitendo vizuri ambavyo vinaitwa khulqun mahmudan, ni akhlaqin inayosifiwa, au madhmuman, au itupe vitendo vyenye kulaumiwa na kulaaniwa na watu. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanashindwa kutofautisha akhlaqi ya kawaida ya kibinadamu na akhlaqi ya kidini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa nini alisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu alitengeneza muonekano wake wa nje na wa ndani, ambao huu wa ndani ndo wa muhimu zaidi.
Na ndiyo maana hata Mtume Muhammad licha ya kwamba amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwamba yeye yuko juu sana ya tabia njema, lakini alikuwa haachi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuongoza kufikia katika tabia iliyo njema, akisema katika maneno yake matukufu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wahdini li ahsanil akhlaqin, e Mwenyezi Mungu niongoze ili niweze kufikia katika tabia iliyo njema. La yahdi ahsaniha illa anta, kwa sababu hakuna anayeweza kuniongoza kuifikia hiyo tabia iliyo njema isipokuwa ni wewe. Wasrif anni sayyi'aha, na basi uniondoe katika hii tabia iliyo mbaya, au uniondoe katika tabia iliyo mbaya, uniondolee tabia mbaya iliyo mbaya. La yasrifu anni sayyiha illa anta, kwa sababu hakuna anayeweza kunisaidia kutoka katika hiyo tabia iliyo mbaya isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Waingereza wanatuambia kupitia maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, A God, guide me to the best of morals, for none guide to the best of them except you, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niongoze kufikia katika tabia iliyo njema, kwa sababu hakuna muongozaji kufikia katika tabia iliyo njema isipokuwa ni wewe. Mtume Muhammad ametuambia ametumwa kwa ajili ya kutimiliza tabia iliyo njema, lakini hajatuambia kwamba kwa ajili ya aqida, hajatuambia kwa ajili ya ibada. Katika hii hadithi maana yake ni kwamba kwa mtu wa kawaida anaweza akasema kwamba ina maana kumbe tabia njema ndio kila kitu. Hatumaanishi hivyo, hatumaanishi kwamba tabia ndio kila kitu zaidi ya ibada, au tabia ipo zaidi ya aqida. Hapana, isipokuwa tu ni kwamba tuangalie wajihi wa umuhimu wa tabia. Tunasema kwamba tunaweza tukasema unapoulizwa kwamba ni ipi wajihi, ni nini sababu ya kuifanya tabia kuwa ni miongoni mwa vitu viko juu zaidi katika Uislamu kuliko ibada, kuliko aqida. Kwa sababu jibu ni kwamba kwa sababu tabia ya mwanadamu ndo kitu pekee kinachoonekana mbele ya watu. Watu wanakuhukumu kupitia tabia yako, hawawezi kukuhukumu kupitia aqida, kwa sababu aqida ni kitu ambacho kipo ndani yako wewe. Wanadamu sisi wengine hatukioni, bali ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui wewe unamwamini nani, unamtukuza sheitan au unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana sasa akhlaq ikawa ni nini? Ikawa imetangulizwa mbele ya aqida, kwa sababu unaweza ukawa na aqida njema ambayo iko ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia akhlaqi yako, tabia yako na muamala na watu, tukakuona wewe hauna aqida, umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ungekuwa na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia yako ingekuwa njema, kwa sababu kuna kitu kinaitwa dini katika ile maana ya akhlaqi, kwamba ni sajia wa tabu wa dinu. Kwa hiyo ingekuwa kwamba akhlaqi yako ni nzuri, tabia yako ni nzuri, ukawa ni mtu mwenye dini, maana yake akida yako ingekushawishi kwenda kwenye tabia iliyo njema. Lakini kwa sababu maana yake huna dini wewe, huna tabia iliyo njema, ndio maana akida yako sasa hatuwezi kukuhukumu nao, tunakuhukumu kwa tabia yako inayoonekana. Tutakuhukumu jinsi gani unavyoishi na watu, tutakuhukumu jinsi gani unavyoongea na watu, muonekano wako, mtazamo wako, maneno yako wewe unasifuje watu. Yaani hatukuwezi kukuhukumu wewe kwa sababu ya kudai mimi nina tabia njema bwana, mimi sijui niko hivi. Hapana, hayo maneno tu. Tunaangalia jinsi gani unavyoishi na watu, unataamiliana vipi na watu, unaongea vipi na watu, unaishi vipi na watu. Ndio maana watu wanaweza kukuhukumu kwamba wewe una dini au hauna dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muamala. Unapoamiliana na watu vizuri, hicho ndo kitu muhimu. Watu wanaweza kukuhukumu kwamba wewe kweli ni sheikh, wewe kweli ni mtu mwenye akhlaqi, wewe kweli ni mtu uliyestaarabika. Salawatu ala Muhammad.
Nakumbuka kuna kisa kimoja miongoni mwa walimu wetu watukufu alinipa siku moja tukiwa njiani, akasema kwamba yeye katika maisha yake ya kusoma, aliposoma alirudi nyumbani likizo, akakutana baba yake. Baba yake akamuona yule kijana, kwa sababu huyu mwalimu wangu alikuwa bado kijana kipindi hicho. Baba yake alipomuona yule mtoto akampa salamu baba yake. Baba yake akuhitikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule kijana alikuwa hajavaa kofia, yani hajavaa kofia ya kishekhe, kwa sababu baba yake amempeleka kusoma dini ili mradi awe shekhe, na shekhe anaonekana kwa matendo yake na muamala na watu. Ikaonekana yule baba amemshusha vyeo yule mtoto wake, akaonekana na tabia mbaya kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu mwanadamu tunahukumu kupitia muonekano. Ili mradi uonekane wewe una tabia njema, ni lazima muonekano wako uweke vizuri, muamala wako uweke vizuri. Huwezi kuwa na dini hali ya kuwa wewe ni bakhili sana, hali ya kuwa wewe ni msengenyaji sana, hali ya kuwa wewe ni muongo sana. Mtume Muhammad amesifika kabla hata ya kutumwa kupewa unabii, amesifika kwa tabia iliyo njema. Ameitwa ya kuwa ni Sadiqul Amin, yeye ni sadiq, ni mkweli na mwaminifu. Hizi ndiyo sura zinazotuonyesha tabia iliyo njema. Ili mradi uwe na tabia njema, ni lazima miongoni mwa hizo tabia usifike kwa sifa ya uaminifu na ukweli, na hizi sifa ziwe za kuendelea, ziwe zenye mwendeleo, sio kwamba leo umekuwa ni sadiq, kesho kadhiban. Wewe leo unaongea ukweli, kesho unaongea uongo. Hapana, isipokuwa unatakiwa uwe na tabia yenye mwendelezo. Kama wewe ni mkweli, uendelee kuwa mkweli. Kama wewe ni muongo, uendelee kuwa muongo, ili tujue kwamba wewe una tabia mbaya. Ili mradi uendelee kuwa mkweli, lazima ukweli wako uwe mwendelezo, ili mradi tabia hiyo iweze kuwa ni katika hali ya maisha yako ya kila siku. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili katika umuhimu wa tabia, anasema ta'dhimu lislam lihusnul khulqi. Uislamu umeuadhimisha, imeiadhimisha, imeipa cheo tabia iliyo njema. Iliposema kwamba Mtume Muhammad ametuambia amempa cheo huyu mtu kivipi? Alituambia katika maneno yake matukufu akisema, inna ahabbakum ilayya, hakika mtu ninayempenda sana kwangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aqrabakum minni fil akhirat majlisa, na huyo mtu akawa yuko karibu na mimi zaidi katika vikao vyangu siku ya Kiyama, ahsanukum akhlaqan, yule mwenye tabia iliyo njema. Kwa hiyo ili mradi uishi vizuri na Mtume Muhammad siku ya Kiyama kwenye pepo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ukae naye karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa wale tunaohitaji kupata utukufu wa Mtume Muhammad pamoja na albaiti zake, ni lazima tujikite kunako kuitafuta tabia iliyo njema. Mtume Muhammad amesema ahsanukum akhlaqan, yule atakayekuwa mwenye tabia njema, atakayekuwa na tabia njema, huyo ndio atakaa na mimi karibu siku ya Kiyama ndani ya pepo yangu. Lakini na ni mtu gani ambaye atakuwa mbali zaidi na Mtume Muhammad siku ya Kiyama? Mtume Muhammad katuambia, wa inna abghadakum ilayya, hakika mtu ninayemchukia zaidi miongoni mwenu, wa abadakum minni fil akhirah, na akawa mbali zaidi na mimi siku ya Kiyama, aswaukum akhlaqin, mtu aliyekuwa na tabia iliyo chafu sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kwenda na akhlaqi aliyotuamrisha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili mradi tuendelee kusifika kuwa Waislamu ni watu watukufu sana, Waislamu ni watu wenye tabia njema, kwa sababu tunamfata mtu ambaye kasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndani ya Qur'ani kwa maneno matukufu aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe Uko juu sana ya tabia iliyo njema. Leo hii unamfata mtu mwenye tabia njema, yuko juu ya tabia njema, halafu ukasifika na tabia iliyo mbaya, maana yake umemsaliti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukawa wewe unawafata watu wasiokuwa wao, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuwafata, ambao Mtume Muhammad katuharamishia kuwafata, ukamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtukufu wa watukufu, ambaye ni mwalimu wa tabia njema, ukawafata watu wasiokuwa wao. Hiyo ni nukta ya pili. Uislamu umeupa cheo tabia iliyo njema. Uislamu umeipa tabia njema cheo kikubwa sana ndani ya Uislamu. Ili mradi uweze kuishi na Mtume Muhammad peponi, ni lazima tabia yako iwe njema. Ili mradi uweze kuishi na Mtume Muhammad mbali mbali naye siku ya Kiyama, lazima uwe na tabia iliyo mbaya. Kwa hiyo kila kitu kina kanuni. Ukitaka Mtume Muhammad awe na wewe, jisifishe kwa tabia iliyo njema, jenga tabia iliyo njema. Ukitaka kuwa mbali na Mtume Muhammad siku ya Kiyama, jaribu kuwa na tabia iliyo mbaya. Huwezi kuona utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Uislamu haukuishi hapo hapo tu, ukaipa nafasi tena hii tabia iliyo njema, ikapewa nafasi kubwa kwamba ndio kitu kizito zaidi katika matendo ya muumini yoyote siku ya Kiyama, katika mizani ya muumini. Katika mzani wako wewe muumini, ili mradi mzani wako uwe mzani wa matendo, uwe ni mzani mzito siku ya Kiyama, ni lazima ujisifishe na akhlaqi iliyo njema, ni lazima uwe na tabia iliyo njema. Nukta ya tatu katika hizi nukta muhimu za kutuonyesha umuhimu wa akhlaqi, kwamba annaha asasu buqa al-umma, kwamba ili mradi umma wowote uweze kubakia na kuendelea, ni lazima ujisifishe na tabia iliyo njema, ni lazima uvae vazi la tabia iliyo njema. Tumeona visa vingi ndani ya Qur'an, kikiwemo kisa cha Nabii Lut, kikiwemo kisa cha Nabiyullahi Nuh na visa vingine ambavyo vimesimuliwa ndani ya Qur'an. Kupitia tabia mbaya ndiyo maana watu wa Nuh waliangamizwa, kumkataa Nabiyullahi Nuh na kuwakataa na kumfanyia istihza, kumfanyia tabia iliyo chafu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaweza kuwaangamiza watu wa Nabiyullahi Nuh. Lakini hivyo hivyo kwa Lut pia wameangamizwa kwa sababu gani? Kwa sababu walisifika kwa tabia iliyo mbaya, ambapo walikuwa wakifanya vitendo vibaya ambavyo leo hii sisi Waislamu tunashuhudia kwa macho yetu katika dunia ya leo, katika ulimwengu wa leo. Kuna mabango makubwa yanayotangaza tabia ambazo Nabiyullahi Lut kaumu yake iliangamizwa kwa sababu ya hivyo vitendo. Kwa hiyo kupitia hizi akhlaqi chafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuangamiza umma wa Nabiyullahi Lut. Kwa hiyo basi tunapata picha kamili ya kwamba ili mradi umma uweze kuendelea ni lazima uvae vazi la tabia iliyo njema. Kwa hiyo tabia njema inabakiza umma, inauleta mwendelezo wa umma. Umma unataka kuendelea, lazima tabia iwe njema. Hata familia yoyote ambayo kwamba baba na tabia mbaya, mama na tabia mbaya, au watoto wana tabia mbaya, au jumla ya familia kwamba ni watu wenye tabia mbaya, hiyo familia haiwezi kudumu, lazima itaparanganyika, lazima watatengana, kwa sababu hakuna uhai ndani ya hiyo familia. Kwa hiyo tabia njema inaleta mwendelezo wa umma wowote ule katika ulimwengu. Salawatu ala Muhammad. Salli ala Muhammad. Nukta ya mwisho katika umuhimu tutakaozungumzia umuhimu wa akhlaq, nukta ya mwisho kwa siku ya leo kwamba akhlaqi umuhimu wake katika jamii, kwamba alkhulq afdal jamalain, kwamba akhlaqi ni bora kuliko vitu viwili vizuri, kuliko vizuri viwili, kwa sababu uzuri umegawanyika katika njia mbili. Njia ya kwanza jamalul his wa jamalu alma'nawi. Ile jamalu ya his, yani muonekano wa nje ya mwanadamu ambayo ni mavazi.
Muonekano wa nje ya mwanadamu ambao ni magari na majumba mazuri na urembo ambao unauzwa katika njia zote, katika masoko yote, ambao mwanadamu sasa anajikita bize kutafuta huu uzuri ambao wahisi wa kuonekana. Yote hii sio mbaya kutafuta uzuri wa nje, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha pia tuweze kufanyaje, kusifika kwa nini kusifika kwa uzuri wa muonekano wa nje pia ni vizuri, sio mbaya. Kupendeza sio vibaya, kuwa na gari zuri sio vibaya, kuwa na jumba zuri sio vibaya, lakini kuna jamali ya pili ambayo jamalul maanawi, jamalu ya ndani zaidi. Hii ni jamalu isiyoonekana isipokuwa inatoa tu nini ishara ambazo mwanadamu kama jamalu yake ya ndani ikiwa ni nzuri, basi muonekano wake wa nje unakuwa ni mzuri. Kama alikuwa na magari atasaidia watu, kama atakuwa na pesa atawasaidia watu, kwa sababu hii hapa ni jamalul hissi ambayo inaitegemea zaidi jamalu almaanawi albatiniyun. Kwa hiyo lakini yote haya, hizi jamalu zote za nje na jamalu ya ndani zote zina mavazi. Mavazi yake ni nini? Jamalul hissi, mavazi yake ni nguo tunazozivaa, ni majumba mazuri tulionayo na magari mazuri tulionayo, pesa na mambo mengine na mapambo ambayo tunayoyaona. Haya ni mavazi ya jamalu alhissi. Lakini ni mavazi gani ya jamalu almaanawi? Jamalu almaanawi mavazi yake husnul khulqi, tabia iliyo njema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwa kwamba tujipambe na mavazi ya aina mbili. Mavazi hayo ni yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametuambia ya kuwa bismillahir rahmanir rahim, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi watoto wa Adamu, enyi wanadamu, tumewashushia nyinyi mavazi mtakayofunika tupu zenu, mtakayofunika siri zenu na mapambo muweze kujipamba. Walibasu taqwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaja kukazia kuhusiana na libasu taqwa, kwamba ina maana kuna libasu alhisi, libasu mavazi ya nje ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba tuweze kujipamba nayo, kwa sababu ametuteremshia, na hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujipamba na mavazi mazuri, tujipambe na mapambo mazuri, sio mbaya. Lakini akaja kukazia akasema walibasu taqwa dhalika khairun, kwa sababu na pia akasema kwamba walibasu taqwa dhalika khairun, kwamba na libasi nyingine ya pili ni libasi ya taqwa, na hiyo ndo kheri zaidi. Dhalika min ayati llahi la'allahum yatadhakkarun, hiyo ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu, pengine tunaweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, mpaka hapo tunaweza kujua kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuwa na tabia, kuna umuhimu wa kuwa na tabia njema, kuna umuhimu wa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu yeye ndio kiigizo chema kwetu sisi waumini wa Kiislamu na wanadamu wote kwa ujumla, kwa sababu yeye ni sayyidul khalaiq, kwamba yeye ni sayyid wa viumbe wote hapa duniani. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kumfata na tujipambe na taharatul batin, tujipambe na utaharifu wa batin, liannahu a'zam min at-tahara dhahir, kwa sababu tahara ya ndani ni tahara iliyo bora zaidi kuliko utaharifu wa nje. Tunamalizia mwishoni kwa kusema kuna mshairi mmoja anazungumzia tabia, anazungumzia akhlaqi, akisema ya kuwa hiya al-akhlaqu tanmu kannabati, hakika ya tabia ni kama mimea au miti au majani.
Kwa nini majani yanahitaji nini ili mradi yaweze kumea? Kwa nini amesema mshairi kwamba hiyal akhlaqu tanmu kannabati, kwamba akhlaqi ni kitu ambacho kinamea, ni kitu ambacho kinastawi. Muda gani majani yanastawi? Tunaangalia ili mradi majani yako au maua yako yastawi, ni lazima uweze kuyamwagilia. Kwa hiyo akhlaqi ili mradi iweze kuwa njema, iweze kuwa nzuri, iweze kumea, iweze kukua, ni lazima uimwagilie. Anasema mshairi akisema kwamba yal akhlaqu tanmu kannabati, hakika ya akhlaqi inamea kama miti, kama mimea. Idha muda gani? Idha suqiyat bima'in makurumati, inapokuwa imemwagiliwa maji matakatifu. Ili mradi akhlaqi iwe njema, ni lazima mlezi wako awe makini kukupa malezi yaliyo bora ambayo ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mshairi akuishia hapo, akasema kwamba intaahadaha almurabbi, lakini ili mradi akhlaqi yako na majani ya akhlaqi yako yaweze kumea, ili mradi ua la tabia yako njema iweze kumea, iweze kustawi, iweze kukua, ni lazima huyu mlezi wako awe makini, aendelee kukupa vitu vilivyo bora, kwa sababu ukipewa vitu vilivyo bora au ukimwagilia mti wako wa matunda kwa maji matukufu, tathmuru, akasema mshairi, wa tathmuru intaahadaha almurabbi, na inatoa matunda. Hii tabia iliyo njema inatoa matunda mazuri pale anapokuwa ameizingatia huyu mwagiliaji, huyu mlezi. Ili mradi atoe mtoto bora, ni lazima amwagilie kwa maji yaliyo bora ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Natija yake ni nini? Ukishayamwagilia maua yako, matunda yako kwa maji matukufu na ukayazingatia, ukayapalilia, natija yake yanakupa matunda. Hayo matunda ni lazima yawe bora. Ndio maana huyu mshairi akamalizia kwa kusema kwamba watathmuru intaahadaha almurabbi mata, anasema kwamba na inakuwaje? Anasema kwamba minal khairati shatta tayyibati, inakupa kitu gani baada ya kuimwagilia huu mti wako wa tabia, huu mti wako wa matunda, ili mradi uweze kuutoa matunda yaliyo mema, ni lazima umwagilie. Ukitaka kuchuma vizuri, ni lazima umwagilie. Ukitaka mtoto mwenye tabia iliyo njema aje kukusaidia baadaye, kwa sababu leo hii binadamu wengi wanafariki mapema, wanakufa mapema kwa sababu ya watoto zao ambao hawakuwalea vizuri. Leo hii mtoto anakuja kumtukana baba yake au mama yake, anakuja kuwa ni mnyang'anyi, anakuja kuwa ni mtu muovu katika dunia, analeta ufisadi katika dunia. Ni kwa sababu huyu mlezi hakuweza kuwazingatia hawa watoto, hakuweza kuzingatia huu mti ambao ameupanda hapa duniani, hakuweza kuupa maji yaliyo matukufu. Kwa hiyo matunda yake ni kwamba hatopata matunda yaliyo bora, kama vile alivyotuambia mshairi kwamba ina maana ukiumwagilia mti wa matunda ni lazima utoe matunda mazuri na utakupa matunda yenye muonekano tofauti na matamu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, nahusia nafsi yangu pamoja nanyi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzidi kukumbushana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao tunatakiwa tuunganishe undugu zaidi, tujipambe kwa tabia iliyo njema, hasa sisi Waislamu ambao tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ila huna aktafi bihuna wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.